Haya, mtazamaji, haya yakijiri ni kwamba washukiwa watatu katika kisa cha kumnyofoa macho mtoto wa umri wa miaka 3 kaunti ya Kisii wamekanusha mashtaka mauaji. Alex Ochogo, mamake Rael Nyakerario na mkewe Pasifika Nyakerario wanasemekana kumnyofoa macho Junior Sagini, mtoto wa kambo wa nduguye Ochogo, kati ya tarehe 13 na tarehe 14 Disemba eneo la Marani na kumtupa katika shamba la mahindi wakidhani amefariki. Anaarifu kutoka mahakama ya Kisii mwanahabari wetu Bridget Ngana.
Washukiwa hao waliwasili mahakamani kukata kauli hii baada ya upande wa mashtaka kukamilisha uchunguzi wao.
Kwenye shtaka kuu na shtaka mbadala.
Watatu hao, Alex Ochogo, mamake Rael Nyakerario na mkewe Pacifica Nyakerario, ni washukiwa wakuu katika kesi ya kumnyofoa macho Junior Sagini, mwana wa kambo wa nduguye Alex Thomas Ongaga anayeugua kwa sasa.
Allow the court to allow the officer to give the present status of it.
Just
Junior alionekana kama mrithi wa shamba la Ongaga, ila bibi yake na mjomba wake wanasemekana kupanga kumwangamiza kwa kumnyofoa macho. Hakimu mkuu mkazi wa Kisii Christine Ogweno akikubaliana na ombi la kiongozi wa mashtaka na wakili wa mtoto Sagini ya kuwanyima washukiwa dhamana.
I make the following orders. 1, that the state's application in opposition of bond or bail is merited and therefore allowed. 2, that the accused persons shall be remanded without bond or bail awaiting trial. 3, that the accused persons may make an application for bond or bail in the future in the event of changed circumstances. And 4, that the court shall ensure a fair and expeditious trial considering the decision rendered herein.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 18 Januari mwaka ujao. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.